Leo ngoja niongee na watu ambao mnafanya kazi kwa Wahindi. Matatizo mengi sana ambayo yanatokea kwenye hizo ofisi ambazo mnafanya kwa Wahindi. Matatizo makubwa hayasababishwi na Wahindi. Na mnawachukia Wahindi bure, lakini shida sio Wahindi. Wahindi ni kwa sababu wameshawaona Waswahili ni maboya. Wahindi wanachokifanya ni kwamba wanawatumia Waswahili. Na nyinyi Waswahili kwa sababu ya ujinga wenu mnakubali kutumika kuwaumiza Waswahili wenzenu. Wahindi au Wachina hawawaheshimu Waswahili ni kwa sababu Waswahili hawana msimamo. Tatizo Wahindi ni kwamba wanapenda sana wajue kila kitu kinachoendelea kwenye maofisi. Sasa ili wajue kila kitu kinachoendelea, huwa wanawatumia Waswahili wenzako. Waswahili wenzako wakikubali kutumika, basi ujue wewe utaumia. Lakini kama Waswahili wenzako wakikataa kutumika, basi sehemu yote itakuwa shwari. Lakini kitu kibaya ni kwamba Waswahili wengi sana wako tayari kutumika kwa sababu ya njaa zao. Waswahili ndio watu pekee ambao wanaweza wakafanya kitu kwa ajili ya maslahi yao binafsi bila kujali hata kama wanamuumiza ndugu yake, bila kujali kwamba ndugu yake ataumia, ana familia, ana watoto, ana watu wanaomtegemea. Mswahili anaweza kukuchomea kitu yani ukashangaa kabisa, yani kwamba huyu ndio Mswahili mwenzangu, huyu ndio ndugu yangu. Waswahili ndio watu ambao wanaweza kukuchomea yani kwa muhindi ukashangaa. Unaweza mkawa ofisini, yani mnaishi vizuri, unaamini kwamba watu wote mko sawa. Na kuna wakati mwingine tunafanya vitu, unamsnitch mtu kwa kitu ambacho amefanya, ndio ni kweli kafanya, lakini hata wewe unakifanyaga, lakini unaenda kumsnitch mwenzio kwamba yeye anafanyaga, lakini na wewe pia unafanyaga kitu hicho hicho. Yani ni dhambi ambayo unaenda kumhukumu mwenzio, dhambi ambayo unaifanyaga. Hiyo dhambi mbaya sana, na kuna siku itakuja ikutafune. Sijajua nani alituloga sisi Waswahili mpaka tukafika sehemu hii ambayo tunachukiana sisi kwa sisi. Ile kauli ambayo inasemaga kwamba wafanyakazi wenzako sio ndugu zako, ile ni kauli ya maana sana, ni kauli ya kuizingatia sana.